Hiyo maswali na mwenye kujibu ni Raila peke yake.
Okay. Lakini the counter argument pia imekuwa Gen Z wakiprotest walisema politicians stay away.
Alistay away.
No, even for now.
Hebu tuseme alistay away.
Okay. Alafu saizi umejua Ruto for how long? Like how long have you known about him and
Tangu aingie bunge, alinikuta bungeni, aliingia 98, 97 elections, yeah.
night? Okay. So hii time yote ushai kula maybe kuku moja from farm yake ya kuku ama like hii farm ya kuku iko wapi?
Pengine kama zinauzwa, mimi hata kwao sijui. Naonyeshwa nikipitia, naambiwa hapo ni Sugoi.
Yeah. So Sugoi yeah.
Tumefanya bunge pamoja, lakini chai tumekunywa pamoja pale ofisi yake Karen, wakati alikuwa DP, wakati tulikuwa tuna collaborate on BBI only.
BBI.
Kwa hivyo chai nimekunywa na si ya ng'ombe yake, hiyo ni chai ya ofisi ya serikali.
'Cause hii chicken farm nashindago iko wapi? 'Cause nini, alafu vile mood.
Na huwezi kuwa tajiri vile ako tajiri na chicken farm moja. Sasa niliona kwa Google ako na shamba kubwa sana Laikipia, mpaka nikasikia akisema ati iko facilities za watalii nzuri sana Laikipia. Sasa amekuwa mwenyeji, amejua Laikipia. Mombasa ako na hoteli, ako na shamba ile ilikuwa ya Murumbi kule Narok, na Sugoi ame-expand na sijui wapi kwingine. Mahoteli sasa sio Weston peke yake, wanaonyesha ingine kubwa sana Mombasa. Kuku gani hizi umefuga ukapata hizo zote pesa? Ama haiwezi kukuletea hiyo pesa yote?
Yeah.
Kama unataka tuite mtu mwingine, tuseme mtu mwingine ni corrupt hapa, tuwekee orodha ya vitu zako na mahali umetoa.
Yes.
Sababu usipofanya hivyo, conclusion yetu hizo ni pesa zetu.
Yeah. Alafu nini, like one of the criticisms nimekuwa nayo juu ya like the things that happened this year, I've been saying there's been a lot of ageism, eh? Na ageism I mean that kuna watu wamekuwa wakisema like they'd want the next president to be a Gen Z. So I remember telling them that tukiangalia US saizi president, the next president ni Trump. Trump ataingia akiwa 79. Tayari Biden I think iko in his 80s. So una feel nini juu ya history ya age? Because I feel like it might actually help Ruto in the long run.
Ebu tuianze kwa nyumba zetu. Unaenda kuchukua vitu ya mzazi wako sababu amezeeka. Kama ni biashara, unaenda mwambia toka biashara, umezeeka sana. Hata kama umeajiriwa kwa hiyo biashara huwezi ukamtopo.
Yes.
Atakupatia akitaka na asipotaka nenda ukaanze yako. Kwa hivyo kwa siasa vile vile ni hivyo. Hakuna nchi ya majenzi peke yake.
Yes.
Iko majenzi, iko wazazi wao, na iko hata ndugu zao ambao ni wako na miaka kushinda yao, na mambo yote ni kushindana. Hata biashara huwezi kusema mimi ni Gen Z, funga duka yako ndivyo nipate wateja. Kwa hivyo mimi nitaweka duka yangu ya kisiasa, na nishaona watu wengi, wengine hata wakongwe kunishinda wakiweka duka zao. Wacha pia majenzi waweke duka zao jameni. Wateja ndio watakuwa na haki ya kusema ni wapi duka gani wana prefer ya kisiasa.
Okay.
Kwa hivyo iwe ni kila mtu. Na nishaona pia majenzi wako kwa serikali ya Ruto wako corrupt kama wazee, na wazee ambao wako upright hata kushinda hao.
Yes.
Kwa hivyo corruption na mismanagement si jambo la miaka, ni jambo la tabia na utu ndani ya kila mtu. Kwa hivyo mimi ningesema mimi nachagua kulingana na msimamo, kulingana na track record ya mtu.
Yes.
Na hata uchaguzi uliopita ndivyo tulikuwa tunasema. Wengi wakasema hawataki kujua track record, hawataki historia, wanataka sasa. Angalia historia hata kama ni Gen Z. Hata sasa ma-Gen Z si iko wengine wameruka wamewauza.
Yes.
Angalia track record, angalia tabia ya kila mtu.
Na kila mtu hata kama hujafanya kazi, vile unakaa na watu watajua wewe kama ni mwaminifu au ni mtu wa kurukaruka kila mahali. So tuchague, mimi ningependekeza tuchague kulingana na msimamo na historia. Wengine wako na ruhusa wapendekeze zao, Wakenya wajichagulie.
Okay. Alafu nacheki kuna book yako mpya inaitwa Against the Tide.
Yeah.
So it tayari ishatoka ama ndio inaenda kutoka?
Ita official launch. Nimetoa limited release last Saturday.
Okay.
Lakini official launch itakuwa Sunday the 17th. Na nikisha launch Against the Tide ambayo ni memoir itakuwa available. Na iko mtandao, hata wale wanataka kununua sasa wanaweza order their copies, alafu deliveries will be done.
Okay. So hapa umebonga juu ya the fact that wewe ulikuwa the chief negotiator wa PNU in 2008.
Mambo yote, hata kusema nilikuwa chief agent, yote iko hapo. Kama ni hiyo unaniuliza ya shule, mambo yote iko hapo.
Oh, okay.
Kama ni ya kufanya kazi kwa serikali kama minister, kama MP, kama ni walk out on Moi, zote ziko hapo.
Afu nacheki nini ilikuwa imeandika, hii nini ya Wangari Maathai?
Ile haiko ni 2022 elections. Hiyo nitaandika separately.
Yes. Okay. Alafu hapa nacheki ulikuwa nini ama ni? Oh, this is you, eh? Okay.
Ebu nione.
So ulikuwa umeandika, "By sharing my story, I hope it serves as a reminder that while the path is long and often grueling, it is worth every step."
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
And so Kenyan politics, do you feel like kuna time tutafika where it's going to be ideological ama it's always going to be the way it is where
Yes. Yes, sababu wakati nilianza I can say it was ideological. Sikuchaguliwa kwa kupeana pesa, sikuwa na pesa 92, hata 97, hata miaka hiyo ingine. Sikuchaguliwa sababu ya pesa. Ni sababu ya kujieleza na watu wakaamini ya kwamba nitaweza kuwafanyia kazi. Na nafikiria hata Kibaki hakuwa anapeana pesa. Alikuwa anachaguliwa na watu kwa vile wanamjua na vile wako na matumaini atawafanyia nini? Kazi. Wengi walikuwa wanachaguliwa bila pesa. Sababu tulikuwa kwa bunge na tuliona wengi hawakuwa na pesa. Na wale wote tulikuwa nao bunge wakati huo, hata wa sasa ukiwaangalia hawana hiyo pesa nyingi. Juzi juzi tu ndio watu wanaingia, kabla ya mwaka unaona mtu ametajirika, ni kama magic.
Yes.
Nyumba unaona ameweka ile kubwa, magari ni kadhaa, mabiashara. Sijui nini inaendelea.
Yeah.
Jana nimeona ni Rolls Royce. Umecheki Rolls Royce mahali?
Yazi ni Bentley ilikuwa anaitwa nani huyu?
Oh, Bentley, yes. Bentley. Omanga.
Millicent Omanga. Hiyo magari.
Lakini mutaja wanaume pia sababu ni wengi.
Yeah, hao tunajua Sudi na Maybach.
Ah, kuna Maybach. Ah, kuna Maybach.
Ile Maybach ya Sudi, alafu Sudi pia si alikuwa saa.
Na watu wakivaa watch ya 50 million.
Yeah.
50 million mshahara wa mbunge wa miaka 5. That's just about it. Yeah.
Yeah. Na saa hiyo wana leave no legacy behind.
Yeah.
It's just
No, utuambie ni biashara gani? Sababu mwenye bata akivaa saa ya 50 million tutajua wameuza viatu kabisa. Eh?
Yeah. Umeuza nini?
Lakini kama hatujui biashara yako, pengine uko na club moja watu wanajua uko na nini, haiwezi pata pesa ya aina hiyo.
Wapenza kuwa na shares kwa chicken farm.
Ehe, hata hizo chicken pengine wewe ndio Kenchic, na sifikiri Ruto amefika kiwango ya Kenchic. Iko wapi plant yake?
Yeah.
Eh?
Kuna hiyo swali.
Eh?
Alafu nini?
Eh?
Kuna the AU elections ama ni AUC zina happen next year.
Yeah. Eh. Yeah.
So I don't know. Nyinyi kama watu wa Shawak na Raila, do you want him to win ama mnataka, what do you think would be good for Kenya?
Tulimtakia mema zamani wakati alituambia juu ya hiyo. Sasa si unapatia mtu nafasi ajipendekeze.
Yes.
Hiyo sasa ni mambo yake, ajipendekeze huko.
Okay.
Yeah.
Alafu like one of the biggest critics wake amekuwa ni Boni. Boni amekuwa akisema that he betrayed the, yes, Gen Z.
Gen Z.
Wana feel hivyo? Was the Gen Z?
Hiyo ni kesi, mimi si Gen Z, hiyo ni kesi yake na maGen Z. Mi naweza kusema Wakati aliingia kwa serikali kama mtu wa Azimio, nilisikia betrayed. Na nikasema sasa hiyo Azimio sisi tukasema na Kenya hatuko huko. Lakini it is clear wakati alisema wamekubali kuketi kunegotiate, kila mtu, hata sisi tuliuliza on behalf of who? Umeona? Kwa hivyo watu, kila mtu ako na haki ya kuuliza hiyo maswali na mwenye kujibu ni Raila peke yake.
Okay. Lakini the counter argument pia imekuwa Gen Z wakiprotest walisema politicians stay away.
Alistay away.
No, even for now.
Hebu tuseme alistay away, tulistay away na hatukuenda kwa hiyo maandamano.
Yes.
Ilikuwa ni Gen Z mainly and millennials. Iko rika yetu wachache walienda, lakini mainly we didn't, we politicians. Na kama mimi singetaka kwenda ndivyo serikali wasiseme ati ni sisi tuna organize. Ukiona watu wanafanya kitu na wanaifanya vizuri sana, wacha kwenda kuharibu. Sasa iko wengi wanaona kama ndugu yetu Raila aliharibu wakati alienda kusema ati tumekubaliana kuongea. Demonstration haikuwa yake. Maswali si yeye aliuliza, yake aliuliza na sisi 2023 na tukashindwa akili na Ruto na akatupatia pacifier.
Yes.
NADCO ni kama kuweka mtoto ile nini awache kulia lakini hakuna maziwa.
Aache kulia.
Tukapelekwa NADCO, sisi tukakataa mambo ya NADCO. Sasa kama yetu tuliwezwa, unaenda kupeana mambo ya kuongea na ni wakati wa Gen Z na watu wameuliwa vibaya sana, kwa nini? Hiyo ndio inafanya watu waseme amebetray, lakini hiyo ni maswali yake.
Okay. Alafu tukiongea juu of course protest za Gen Z, one of the things that also stood out was Farah Maalim.
Yeah.
Alisema that ingekuwa ni yeye alikuwa ready kudedisha watu 5000 per day ndio the coup iishe.
Alitamka matamko yake, lakini mwenzake ni Ruto, sababu unaona Ruto pia alitumana watu wakauawa. Tunasema 61, but pengine we shall never know how many were killed.
Yes.
Wa sasa tunaambiwa Kenyatta Hospital mortuary iko na maiti 700. Tushapata maiti za aina hiyo Kenyatta Hospital mortuary, city, not Kenyatta Hospital but City Mortuary.
City Mortuary, yeah.
This may be the first time in history. Where would they be coming from and why so after the Gen Z protest? Ni kusema kumwita Ruto Butcher of Nairobi na wale wengine wanamuita Butcher of Sugoi. Hatujakosea kabisa. Watu wameuawa, hatujui ni wangapi. Watu waendelea kuuawa, watu waendelea kudisappear. It is a terrible thing. Yeah.
Na ikikam to hii story, unafikiria church imeplay role gani? 'Cause kuna Ruto juaga nikienda kanisa na nilie, nipige magoti, nionekane na Bible, I'm set. So do you think this trick will happen, will work in 2027?
Basi Wakenya ndio watajua kama tukiwa tumedanganywa na kanisa mara ya kwanza, mtakubali tudanganywe mara ya pili. Utawachia fisi tena kondoo zako achunge, au watoto wako achunge.
Yes.
Hata Biblia yenyewe imesema si wale wanajiita wanaitana Mungu Mungu wataenda. Nini? Kwa sababu unaweza kuwa wewe ndio mbaya sana, wewe ndiye unaumiza hata Wakristo wenzako, na unaitana Mungu kwa sauti kubwa, ndivyo watu waone wewe ni mcha Mungu.
Yes.
Vitendo vyako ndivyo vitamaanisha ni wapi utaenda, na zitajulisha Wakenya wewe ni Mkristo au si Mkristo. Hakuna Mkristo anaweza ua watu vile Ruto ameua watu.
Yeah.
Hakuna, na ninasema ameua sababu kutuma polisi auwe watu ni yeye, na akawapongeza.
Yes.
Hata hajasema pole kwa wale wamepoteza. Hakuna Mkristo anaweza tendea watu mambo mabaya. Kuondoa NHIF ilikuwa ikifanya kazi, akaibomoa kabisa kwa ile miaka 2 amekaa. Sasa ameleta SHIF ya kufanya watu wakose huduma, wakufe. Ile mambo yote anafanya, hakuna Ukristo hata kidogo mimi nimeona. Na mimi si ndio nitampimia, atapimiwa huko.
mbele, lakini sioni kitendo ya Mkristo ndani yake.
Na alisema shida ilikuwa Riggy G, na wakasema kuwa Riggy G alikuwa na organize coup. According to wewe, kwa hii story za protest, did you see any hand ya Riggy G?
Sasa nikuulize, bora hawakuleta hiyo evidence ya kuu bunge tuione kama Wakenya? Si mambo yote ni ya uwazi kulingana na katiba yetu?
Yes.
Kama iko evidence ya kuu ingeletwa hapo tuione. Sasa impeachment ikishaisha ndio unakuja kutuambia mambo ya kuu. Sisi si watu ambao hawana fikra. Hiyo ni kudharau Wakenya na kutuona sisi kama watu ambao vichwa vyetu pengine hazina ubongo.
Yeah. Okay. Alafu majuzi kulikuwa na, I think on Sunday night, kulikuwa na hii something that happened on Al Jazeera. So a few people were interviewed about, yes, masculinity.
Hii ya Amerix.
So yeah, that's the interesting thing. Amerix, unaangalia hiyo Masculinity Saturdays?
Unajua ukiwa kwa Twitter hata kama hufuati mtu bado utaona those things on the timeline. Nimeziona na nisha comment na sijafurahisha kila mtu, nikasema it was fair comment by Al Jazeera. Iko mambo mingi anaelezea zinakuwa ni poa, lakini iko mingi pia inakuwa ni toxic. Na kama mtu yeyote ambayo hawezi kuongea bila kutusi watu, sababu nikisema hivyo hata wengine watakuja na matusi. Na ukija na matusi kwa timeline yangu, hiyo si compulsory uwe unanifuata na kublock. Hiyo si compulsory. Na hiyo si nyumbani. Kwa hivyo naweza kukublock kama huwezi kudiscuss.
Yeah, without.
Ni vizuri kuwe na empowerment ya wamama na ya wababa pia.
Yes.
Hiyo hatukatai. Kuwa na chama yako vile mnawekana nguvu. Lakini iwe ni positive. Na tukumbuke uhusiano wa wanawake na wanaume kitu unaweza puuza.
Yes.
Dunia haiwezi endelea bila hiyo uhusiano.
Yes.
Kila mtu amezaliwa na mwanamke. Lakini ndivyo uzaliwe, lazima kuwe na uhusiano wa mwanamke na mwanaume. Uhusiano wetu ni uhusiano wa karibu. Na dunia hii tuliwekwa tukae zote.
Yes.
Tunaweza kuwa na mambo hata kama ni ya empowerment. Iwe ni ya wamama, iwe ni ya wababa. Iwe pia inaonyesha heshima, mutual respect baina ya wamama na wababa. Hiyo tu ndio ningeuliza. Misogyny ni kuonyesha kupuuza na kudharau wanawake.
Yeah.
Hata kudharau wanaume pia ni mbaya. Sababu mimi nikiwa mama, pia mimi ni mama ya mvulana.
Yes.
Mimi ni mama ya msichana. Mgani nitatupa? Wacha tukuze. Let us nurture mutual respect. Hata tukiempower.
Okay.
Na ile maneno tunatupa hadharani isiwe ni ya kudharau jinsia hata moja.
Okay.
Iwe ni ya kujenga. Yeah.
Okay. Na any positive thing ushaiona ile Amerix ameandika?
Nyingi, nimesema hivyo, many positive things. Kuambia watu wajikaze, kuambia watu wawache ile maneno inaweza kuwa bring down. Yeah.
Okay.
It is good, both good things. I said positive, very many positive things, but also some toxic things.
Okay.
Yeah.
Na ikikuja tu nani? Andrew Kibe? You know him also?
No, that one, ya Amerix ina trend. Na kitu ikitrend, ukienda kwa the trend, ufungue ndio utaona hizo zote.
Yes.
Hiyo ingine sijaona trends, kama iko sijaiona.
Yeah. Oh, okay. Okay. So before hiyo nini Al Jazeera, you never heard of Andrew Kibe?
I have heard of him, but I really cannot tell you what he does or doesn't do.
Okay.
But Amerix, because he also, apart from Masculinity Saturdays, anapost vitu vingine na unaziona. Yeah, generally, things that you can follow.
Yes.
Yeah, so nikifungua, when I see it trending, sometimes I open and I see. Yeah.
And also, this also brings up the other side ya being an empowered woman in the 80s.
Yeah.
How was that? Because nilikuwa na assume saizi since tuko 2024, People are more educated, people are what, but sometimes you go on Twitter and you find the same old mind state.
People are more toxic.
Yes.
Maybe because there is mitandao. Before you wouldn't know what people are thinking. But the more things change, the more they remain the same. Ile matusi tulipata tukitafuta viti 92, unazipata the same matusi ya coming. Hata ukiangalia kwa mtandao, mtu atakuwa akiuliza kama niko na bwana.
Yes.
Mimi ningependa kuuliza mtu kama huyo, uko na mama? Unajua mwalimu wako wa kwanza alikuwa mwanamke, sababu mamako ndio amekuonyesha hata kujiweka safi.
Yes.
Eh? Amekutoa kwa napi, amekuvalisha nguo. So kuwa na adabu.
Yeah.
Nimesema relationship ya both genders ni uhusiano wa karibu, huwezi kutupa. Umeona?
Yeah.
Na pengine wewe uko na mdomo wa kutusi wanawake, uko na sister, pengine hata uko na mtoto na mtoto ni wa kike. Hiyo matusi ujue ni mtoto yako unatusi. Sababu kesho ndio atatusiwa hivyo. Unatusi mamako wewe.
Yeah.
Na ukitusi mwanaume unatusi pia babako. So let's have mutual respect. Hiyo tu.
Okay.
Yeah.
Of course, another thing ile mufuatilia on Twitter sana ni tweets za AHMEDNASSIR. That's why we talked about him before.
That one I blocked him a long time ago, hizo usiniulize.
Yeah. Yeah. Kile nilikuwa nataka.
Ukiwa na mdomo ambayo haitaeleweka masaa yote, mimi sipotezi wakati, nitakublock.
Yeah.
Kwa hivyo zake usiniulize.
Okay. The only thing nataka kuuliza juu yake ni anasemaga the judiciary is compromised. And ayusema juris pesa.
Anaweza elewa sana because iko wakati alihofiwa ana compromise the judiciary himself wakati alikuwa member of the Judicial Service Commission. Kwa hivyo hiyo ni maneno anaelewa.
But now performance ya Martha Koome imekuwaje? Because from the outside looking in, I'm not a trained yes.
Hiyo usiniulize. Nimesema hiyo koti sitasema juu yake. Lakini ukiniuliza kijumla, judiciary imeangusha the ball.
It's judiciary.
Yeah. This is the worst time. Under the 2010 constitution, judiciary imeshuka, iko kwa sakafu, except sparks along the ranks of magistrates, sparks in the High Court, sparks in the Court of Appeal.
Yes.
I see no further sparks. I see darkness above that.
Yeah. So saizi ukipatia Wakenya hopes na 2027, nasema we just have to win it because tukienda kotini tuna lose.
We'll have to win it. Tutajisaidia. Remember, after all, sovereign power belongs to us.
Yes.
Tujikomboe ndivyo tuweze kustrengthen our institutions. Yeah.
Okay.
Na institutions tujue, institutions ni wewe na mimi.
Yeah.
Sababu ni binadamu kama sisi wako kwa hizo institutions. Nikisema iko sparks, ni kusema iko watu wanafanya kazi ya maana, kazi ya kujitolea, kazi ya Mungu ya kujenga nchi. Wewe Mkenya umeajiliwa kama polisi, karau, umeajiliwa kama judicial officer, umeajiliwa kama karani kwa ofisi fulani, umeajiliwa kama CS. Ujue an institution is as strong as the people who occupy those offices. And a constitution is as good as the people implementing. Fanya kazi yako. Hizo nchi unakimbia kwenda kununua vitu ya dhamana kali zilijengwa na binadamu kama wewe.
Yes.
Ni watu walijitolea. Jameni, tujitolee. Mungu ametupea nchi nzuri, nchi iko na kila kitu tunahitaji. Tujenge nchi yetu na tuwache kuwa vibaraka ya wazungu wachache, vile Ruto amekuwa kibaraka ya wazungu na wengineo.
Okay. Another trending topic, tukienda mbali kabisa, ulisikia juu mtu anaitwa Baltasar wa Equatorial Guinea?
Nimemuona tu pia kwa trending.
Nchi kama hizo
Ebu niseme hiyo ni scandal imekuja hapa, kila mahali iko na scandal zake. Tusipoteze wakati tukiongelea mambo ambayo haitaongeza ugali kwa sahani zetu.
Yes. Yeah.
Kenya tuko na shida ya SHIF SHA. Ile ni airport yetu inapatiwa Adani ambayo akona sakata zinahusu ukora kwa nchi zingine.
Yes.
Na naona kama si ya ndani, kama ni Ruto na watu wake wamevaa uso wa Adani. Sababu huwezi kuwa unajiita rais wa nchi na unatetea mgeni,
Achukue.
wananchi wako wote wakipiga nduru hawamtaki, we unajaribu kusema vile ako mzuri. Ni kama ni wewe, ni yeye alikuchagua. Hiyo ni kuonyesha ako ndani ya ndani.
Yes.
Kwa hivyo mi nasema Kenya tuko na shida nyingi sana.
Yes.
Tuko na wizi, tuko na mauaji, tuko na abduction. Saa gani tutapata za kuongea Barza?
Baltasar.
Wacha hiyo mambo iongelewe huko kwao. Sisi tuendelee na zetu. Tuko na femicide.
Yes.
Wanawake wanachinjwa kama kuku. Wacha tuongelee mambo yetu jameni. Tusipotoshwe na mambo kidogo kidogo ya kutoka nchi zingine.
Na hii mambo ya femicide, majuzi tulikuwa na a lady by the name of Njeri wa Migwi, you know her? And she was telling us that hii situation is so bad, even in the political circles it's there. It's like hamwezi ongea. You find either a male politician anachapa bibi ama even a female one anachapwa na husband. So how bad is it? Of course we can't mention names.
Siwezi jua vile mimi najua ni ya kwamba siwezi vumilia mambo ya aina hiyo, na ningeuliza binadamu yote, usivumilie kupigwa, wewe si drum.
Yes.
Na ikiwa imefika kiwango hiyo, fikiria sana, sababu inaanza kidogo kidogo inafika mauaji.
Yeah.
Ebu hata watoto wetu tuwafundishe to differ with respect. Mnaweza kosana, hata mkosane kabisa, hata mseme hiyo ndoa mtavunja, hiyo urafiki mtavunja. Kila mtu aende kwa njia zake. Lakini isifike wakati wa kuharibiana afya na kuchukua uhai wa mwenzako.
Okay. And this past weekend kulikuwa na another political rally, and the political rally, I remember, I think ni Waititu na Kioni walikuwa dismissed as people who can never mobilize the mountain.
Hiyo haikuwa rally. Wewe uko behind news. Hiyo ilikuwa mazishi ya baba wa Ken Lusaka.
Yes.
Niliiona, sikuiona live, niliona, unajua watu wana post videos. Sasa nikaona. Hiyo ni fikra za Caleb Amisi.
Yes.
Na vile niliisikiliza nilimuidentify kama sympathizer wa Ruto regime.
Okay.
Walikuwa hapo na Oparanya. Na Kalonzo alikuwa ameelekeza maneno yake kwa njia ya heshima kwa Oparanya.
Yes.
Nafikiria jibu lilikuja through Caleb Amisi.
Caleb.
Hakutuambia ni vipi tutajitoa kwa zile shida tuliko nazo. Anasema tuko na shida lakini Ruto hawezi ondolewa. Mimi sikubaliani na maneno ya aina hiyo. Na masisi, nikienda mazishi tufanye kazi ya mazishi, lakini kila mtu ako na uhuru, ni nchi huru.
Yes.
Yeah.
Okay. Alafu
Lakini maybe we take it also positively. Alikuwa anasema watu wasipojikaza watajikuta taabuni tena.
Yes.
So that's a second way of interpreting it. And hiyo ni message mimi naweza kuchukua kwa makini, niseme lazima watu wajipange vilivyo.
Yeah. So 2027, wewe ukiona unafikiria, what do you expect to happen? Are we angry enough as Kenyans?
Na nafikiria ndio, na tuendelee kukumbushana vile mambo ilivyo. Lakini wale wote wangependa Ruto na watu yake wote waondolewe. Tujue tukiendelea mbele, kila mtu ajikuze. Tukifika huko mbele tuone vile tutaungana. Lakini tusiambiwe ati wa sasa tumechagua mtu mmoja. Hatujafika hapo.
Yes.
Hakuna single candidate, hata apendekezwe na nani. Watu watakuwa kwa kiwanja.
Yeah.
Tutaingia kwa kiwanja, lakini tunakubali tukifika mbele watu wawe na formula.
Okay.
Sababu hii kazi ya kuondoa Ruto haitakuwa rahisi.
Yeah.
Lakini kumuondoa tutamuondoa.
I think nimekuwa nikisema hiyo story like kutoa huu mtu itakuwa rahisi because first of all kwake hata hafeel 10 years is enough, so mkimwambia 5 years si ataruka kichwa.
Yeah.
But
Angefaa aende hata sasa hivi kama kungekuwa na njia.
yeah.
He has overstayed.
Na anajua watu wamemkataa. Hiyo anajua, anajifanya tu.
Yeah.
Na ninamwambia awache kutuambia amechaguliwa. Kuchaguliwa sio title deed.
Yes.
Kuchaguliwa watu wanaweza kukufurusha anytime. Na hata wewe kwako, kwa hiyo kukudom of yours, unafuta watu kila asubuhi. Hata wewe ulifutwa na Wakenya June na unashikilia kwa chuma.
Yeah.
Toka uende.
Alafu nini, kitu ingine pia lazima niseme, nimejua Boniface Mwangi for I think over 15 years.
Yeah.
Wacha Boniface ajai kuja iko nini, wacha ni inaitwa nini, ni mshtaki kwako. Boni sisi ni marafiki kabisa, but every time anafaa kuja podcast, he always has an excuse, ndio? Mara nimeumwa na kichwa, mara niko depressed. Boni unacheki ja?
Si umuulize, kila mtu ako na mipango yake. Sijui kama yuko within, kama amerudi.
Asi saizi ametravel.
Niliona alipost ametravel. Sijui kama amerudi.
Yuko
Kila mtu umuulize.
Yuko kwa ship na joke tu juu tulikuwa tumeorganize na yeye, kuna time nilikuwa nimetravel, so tukaongea na yeye, tuko like, akaniambia nikirudi tu hivi. I think mpaka tukapatana na yeye kwa launch ya Octopizzo, tukasikizana next week.
Yeah, tulikuwa launch fulani.
Vile next week ilifika, so I don't know kama naogopa podcasts.
Lakini unajua mambo ina move very fast.
That's
Kila siku Ruto regime inakimbiza huyu, kesho ni huyu. Kwa hivyo kama si wewe umeshikwa, utakuwa harakati za kumtafuta mwenzako.
Yeah.
Iko ripoti inakuja ya aina pengine hizo shughuli zote.
Yeah, naelewa. Yeah. Na hii nimekuwa nikiona watu wakisema that sijui kama unafuatiliaga, there is this lady, of course I don't know if lady is the right term because the words she uses, Aoko.
Mugani?
People are saying that she's still under custody. Una feel aje? Una feel
Nimefollow kidogo na hata nilikuwa na retweet apatikane, lakini mtu mmoja akapost baba yake amesema she is okay.
Yeah.
Na wakasema baba yake Babu Owino ameongea na baba yake.
Yeah.
Na nikauliza, nikafuatilia kwa babu na akasema wamesema ako okay.
Okay.
Sasa hiyo nikaridhika, lakini si mimi si msemaji wao.
Okay.
Na nikauliza sikwani waweke watu wajue definitively. Sasa huwezi ukafuatilia. Lakini kila mtu akipotea, niwe na kujua sikujui, ni juu yangu kusaidia upatikane. Kwa hivyo desturi yangu ni kuretweet.
Yes. Oh, alafu hizi crimes, are they crimes that can follow the cops later?
Oh yes. Oh yes. Wajue they will answer one day. Hata Ruto wajue he will answer. Yeah.
Hawamuoni kama hiyo ndio itafanya ata rig sasa? Because akiona like I avoiding
Avoiding answers.
Nimesema ashajua answers ziko, lakini nimkumbushe tena Al-Bashir is not in power anymore.
answers.
Na alikuwa stronger na amekaa miaka mingi hata kukushinda. Wacha hizo siku zako chache.
Yeah.
Kule Egypt sikumbuki, hata sikumbuki ni nani alikuweko Tahrir Square ikihappen. Sababu si Al-Sisi.
Kwa Hosni Mubarak kama?
No, Mubarak alikuwa ameenda au ni Mubarak na akapelekwa jela.
Yeah, yeye ndiye alitolewa.
China, Tiananmen Square happened. Na China ni China. Hata wa leo China ni China.
China.
History, throughout history, hakuna dictator. Hata Napoleon,
Yes.
hata King Louis the 16th with his Queen Marie Antoinette, si walikuja tu nini, na walikuwa na Bastille, eh? Storming the Bastille, walikuwa na State House ambayo ilikuwa ya maana sana, lakini watu waliweza kuingia. Siku yako yaja, Bwana Ruto.
Okay. Na nini, vile umemention China, maybe lazima nikuulize. Do you think there's anything we can learn from them? Because I always look at how waligrow economy yao between 85 and right now, and I always feel like there are more lessons to learn from China than Singapore. You
China, the Asian tigers, do not discount the Asian tigers. Everybody who's been able to grow their economy and for the benefits to trickle to the people, including Botswana.
Yes.
There are also lessons from the late Gaddafi, although Libya has been destroyed by the West.
Yeah.
There are a lot of lessons in history about how to move forward. But the greatest lesson of all, lazima Ufuate common good, not personal.
Yes.
That's the shortest route to doing what is best for the country. Yeah.
So talking of the West, Meg Whitman, do you feel like nimeona on Twitter the consensus?
Tusimpatie oksijeni nyingi sana, like she's a happening. Ataondoka tu vile alikuja na siku zake zimeisha. Wacha awe missed by Ruto and his regime.
Okay.
Sisi tuendelee.
Alafu economy tukiangalia, the only strategy hii government imekuwa nayo ni taxation. Taxation does not create employment. So in yeah.
Wanajaribu kutuua sababu ukitaksiwa mpaka huwezi kupatia watoto wako chakula, leave alone education. Until food is a problem, medical is a problem, ameharibu NHIF. Hii ni mpango ya kuua walio wengi. Make no mistake about that.
Yeah.
Yeah.
So under, let's say under a Martha Karua presidency, what sort of opportunities do you see that these other people never see?
Yeah.
Like nini una feel like if you were to tap into this, we'd be able to create jobs, not just taxation, because I feel like taxation is not,
The human resource. You begin with the human resource because that's the greatest asset our country has. Hakuna mtu ako na bongo za kutosha za kuendesha nchi bila the rest.
yes, the rest.
So we tap our human resource. We then tap our natural resources, and there are many. And we can't go wrong. We shall be able to repay our debt. We will be able to give people a good work environment and the basic services as provided by Article 43 of the Constitution.
Okay.
Yeah.
Okay. Yeah.
Yeah.
Well, but asante sana for giving us your time. Good luck going forward. I have a philosophy ya Iko Nini, and I hope hii haitakuwa offensive kwako, but nimekuwa nikiambia watu that come 2027, we know two people are going to run. One person is called Ruto, the other person is called whoever the fuck. Na sisi tunasema tutavotia whoever the fuck, because tunataka Ruto atoke. Unaelewa? Like whoever goes against this guy, because amefanya country imekuwa just like corruption imefika levels we never knew. Airport tunaweza kulose, health sector inaenda, power umeona mambo ya Adani.
No, he wants us to be in total darkness.
Adani has pushed, yes,
We will not afford power anymore.
yeah.
Yeah.
Because Adani imepush power in Bangladesh. I think ilikuwa like 27% more expensive than local power in Bangladesh. Airport tukipatiana, unaona, like what are we left with? Health sector.
Nothing, nothing.
Yes. So
I said Ruto ako na mpango ya kuua as many Kenyans as possible through hardship. Tushauliwa na polisi, sasa ni hardship.
And illiteracy, because pia education hataki.
Watch this space. And education.
Yeah.
So what I'm saying, I agree that in 2027, a unified candidate, lazima tutoe Ruto.
Yes. Yes.
That must be our philosophy, our goal. Lazima tutoe Ruto.
Okay. I think hapo tunakubaliana jo. Yeah. So and I think maybe podcasts, kuna podcasts zozote ulikuwa unajua hapa Kenya?
Ile ya Obinna ni podcast.
Yeah, inaweza chukuliwa kama podcast, ndio?
Yeah.
Lynn Ngugi.
Yes.
Si unaona bado nasonga na sasa tuko na nyinyi.
Okay, yeah. Iko Nini.
Nini, so tunasonga.
Yes.
Yeah.
And uliona ati US podcasts were actually used to, watu walikuwa wanasema they loved that because you are able to sit with someone and understand them as a human being.
Yeah.
So
Hata hapa it's the way forward. Hizo zote nimefanya hata CTA, watu wengi wamesikiza kushinda vile naenda kwa runinga.
yes. Wow.
Then you know the, what do we call it? The
Mainstream.
Mainstream.
mainstream media.
Yes, mainstream. Yeah.
Yeah.
MSM.
Wako na reach yao ndio, lakini there is a way podcast zimekuja juu.
Yeah.
Yeah.
Okay, na hiyo inafanya tuna smile je. So kwani episode 376.
375. No, 376. Yes.
Yes, 376.
376.
Yes. So imekuwa ni episode 376. Vile usisemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia 376 kusema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini?
Asante. So you see they were saying it's very informal.
Okay, thank you.